So tukianza na habari ya kwanza kabisa kutoka nyumbani, tupo na Joti, miongoni mwa comedians bora kabisa from East Africa. I could say Africa. Yes, kwa sababu amekuwa katika industry kwa zaidi ya miaka 15, akifanya wonders kupitia industry ya comedy. And speaking of which, ndani ya hiyo miaka 15 tunayoizungumzia hakuwahi hata siku moja kushinda tuzo ya mchekeshaji bora. And kwa mara ya kwanza weekend hii iliyopita siku ya Jumamosi kupitia tuzo za Tanzania Film Festival Awards chini ya bodi ya filamu Tanzania amefanikiwa kuchukua tuzo ya Best Comedian wa mwaka huu 2021. So tupo na Joti hapa akielezea kuhusiana na yeye kushinda tuzo, after a very long time.
Kwanza nashukuru kwa heshima, kwa sababu kwa sisi wengine, kwa namna ambavyo tume struggle na hii game, sikuwaza hata siku moja kwamba itatokea sekta ya sanaa na michezo na utamaduni ikatambua thamani ya msanii. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini na hata mifumo ikabadilika kutoka kwenye analog tukaja digital, lakini vita ilikuwa sio ndogo, kupambana kwa kuishi. Lakini leo kwa mara ya kwanza toka miaka 60 ya uhuru, Tanzania Festival Awards imetoa heshima kwa wasanii wa waigizaji Tanzania. Kwa hiyo hii kwangu haikuwa jambo dogo, hii kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana ambacho nasema Mungu asante, kwa sababu hamna kitu kizuri kama ufanye kitu alafu ukapata watu cha kuwaelezea, aidha watoto wanaokuja au vijana wanaokuja. Tumekuwa na watu wengi sana ambao wanafanya hizi sanaa mpaka wanakufa, mpaka wanazeeka, mpaka wanakata tamaa. Ni kwa sababu hakuna heshima ambayo unaweza kusema bwana, mimi nilifanya kazi hii nikapata heshima, nikapata tuzo hii. Na hii ndio nahitaji. Hamna kitu ambacho mtu anafanya asitegemee mafanikio. Nafikiri asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa ni wafuatiliaji sana wa kazi yangu, na sio kwa miaka hii mitatu minne, no, long time wanafuatilia. Lakini pia mimi pia nimeendelea kupambana kuwa katika kizazi cha digital, kwa sababu kama ningeweza kukata tamaa kusema kwamba naishia kule kwenye analog, niseme kwamba mimi ni mkongwe game kitambo, nisingefika hapa nilipo, kwa sababu ni jitihada tu ambayo imenifanya nifike hapa nilipo. Tumetoka kwenye maisha ya analog na watu hamna asiyejua, tulikuwa maisha ya TV, lakini sasa hivi dunia nakwambia lazima tukae kwenye kiganja, mtu akutazame muda wote, saa yote anapotaka, usiku, mchana, jioni, muda wote. Kwa hiyo inabidi uje huku, huwezi kukata tamaa.
Okay, lakini swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza, especially mashabiki, ni kwamba sasa hivi hauonekani ukiwa karibu na wenzako wa Original Comedy, na tunaona Original Comedy sasa hivi imerudi, but you're the one missing. Yani wewe ndo ambaye hatukuoni pale. Kuna tatizo lolote labda? Even though juzi katika tuzo tulikuona ukiwa pamoja na mwenzako McRegan, lakini yet hatukuoni katika Original Comedy. Tunakuona ni comedian tu ambaye unajitegemea wewe kama wewe. Why is that?
Mimi naonekana, na ndio maana hii tuzo nimekuwa best comedian sababu ya kuonekana pia. Lakini sio kwa kuonekana kwenye TV. Ya, inaonekana kwa sababu ya dunia sasa hivi ilipo. Dunia inasema nini? Kwa hiyo wapo ambao wamepata thamani kutokana na kutazama kwenye TV na watu ambao wamepata thamani kutokana na kutazama kwenye mitandao. Lakini pia nafikiri wamejumuisha, kwa sababu hata kule ambako walitegemea kwamba watakuta, hawakukuta mtu ambaye anamhitaji. Kwa hiyo wamemkuta huku, ambaye mimi nilikuwepo kule nikatoka nikaja huku. Yes. Kwa hiyo na ndugu zangu pia wanatambua, na maana wako kule na mimi niko huku, lakini naamini kila kitu kinawezekana. Yes. Hilo swali linaulizwa sana kuhusu kwa nini jamaa wako kule mimi niko huku. Ni kwa sababu mimi nazungumza tu kwamba nilikuwa na mikataba, au nasema na mikataba ambayo before imenifunga kabla ya kuanza kufanya kazi nao. Kwa nafikiri kisha mambo yatakuwa poa.